Ya, swali langu Pastor ni kwamba tunatakiwa kuenenda ulimwenguni kawafanya watu wote kuwa wanafunzi wa Yesu. Tuna baadhi ya nchi ambazo ni korofi. Tukichukulia mfano, tuna baadhi ya nchi ambazo ni korofi, mfano China. China kwanza China kwanza una taarifa ya habari na washo wakati wa kuangalia taarifa ya habari, baada hapo television zinazimwa.
Korea Kaskazini.
Hakuna television ambayo iko on. Ukiona CNNGT ile si ya documentary ile, alafu kuna ile ya taarifa ya habari peke yake. Kwa hiyo kuna muda wa kuangalia taarifa ya habari, baada hapo kunazimwa. Na ukiona kwenye mitandao ya kijamii Mchina anaposti kwenye mitandao ya kijamii, hayuko China, yuko kwenye nchi nyingine. Akishamaliza anarudi kwao. Lakini hata ile Korea, si ni Korea ipi ile ya Bwana Kiduku ni ya kaskazini. Kwa hiyo zile sheria bado ni zile ngumu. Swali langu sasa, kama vyombo vya habari tu vyenyewe vinamilikiwa na serikali, yani mnawashiwa tu taarifa ya habari, mnaangalia, kuna muda maalum na wanaangalia, wakishamaliza, ukiendelea kuangalia TV unaona tu hapo no signal, maisha yanaendelea, si ndio? Imeshazimwa, yani disconnected. Mitandao ya kijamii hakuna. Tunawafikiaje wapendwa hao?
Bwana mwenyewe amemaliza kazi kuikata kwa haraka. Swali lingine.
Mimi mchungaji, nilikuwa nataka niulize, yaani uhusiano wa kiroho unakuwa na akili ya kuhusianisha na masuala ya vyakula. Biblia inasema sisi hekalu la Roho Mtakatifu. Na mimi ninaposoma Biblia nikiangalia asilimia kubwa ya vyakula tunavyokula sisi kama hapa Tanzania, vingi vinapatikana na wengi tunakula hivi. Sasa ninajaribu kuhusianisha kwa nini Wachina wana akili nyingi, wanatengenezea hivyo vitu wanakula uchafu, alafu sisi hekalu tunakula vitu vizuri safi, hivi vitu hatuwezi tukafanya vitu vingine kama mashine za matibabu na vitu vingine. Sasa yaani Roho Mtakatifu sisi ndani yetu anashinda kututendea sisi ambao tunatunza miili yetu kulinganisha na wenzetu ambao masuala ya ulaji kwao hawazingatii maelekezo ya Biblia.
Unajua Yesu alipokuja kulikuwa na wataalamu wengi, wanatengeneza magari na vitu kama hivyo. Lakini Yesu hakutengeneza hata baiskeli. Uongo kweli? Hakufunika nini?
Na akatembea na akatembea na punda.
Ina maana alikuwa hawezi, na akatembea na punda. Wala usikie kwamba kupanda gari, yaani mmoja amempa amenunua gari ya miguu kaandika barua. Sio. Sasa unafikiri kwa nini? Unafikiri kwa nini? Sikiliza. Kuna vitu hivi vingi tunafikiri kwamba ni mafanikio, lakini ukitaka kusema mafanikio ya kweli katika hivi vitu ni asilimia 2 tu, 98 zote ni mbovu. 98 ni nini? Kwa taarifa yako, mauaji yote yapo, zinaa zote zipo, uwizi, madawa yote kwa sababu ya hizi, kila kitu kwa sababu ya hizi. Kwa hiyo saa zingine tuangalie mafanikio kwa picha ya kibingu, yaani weka chukua Yesu hata kama mimani yake ukamweka hapo kama Mungu Yesu yaya, utakapoona vitu tofauti sana na wengine wanavyoona. Haleluya.
Amen.
Sasa lingine ni kweli hivyo, asante sana, lakini pia tulijifunza jana somo moja likasema kwamba vitu vyote ni utumishi wa nani? Sema vitu vyote ni utumishi wa nani?
Eh.
Mungu. Saa zingine hapa licha ya kuna konokono, kuna nyoka hawa, Mungu bado ni vitu vya Mungu hivyo, anaweza kutumia kwa namna moja au nyingine, leta kitu fulani kwa baraka kwa jamii yake na kwa watu wa Mungu. Vitu vyote ni utumishi wa nani? Na sio haina maana kwamba hapo sasa eti Mungu ndiye anawapenda kuliko hapo. Very good.
Kwa hiyo jamani, mimi nimalize. Kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho.